Vijana ya nani?
Jana anatembea George mwenyewe.
Tuko ndani kabisa.
Na tunakuja kusema ukweli Yeah.
Breaking news.
Habari za dharura.
Ni Chief Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira kaunti ya Nairobi.
Mosiria, katibu mkuu wa mazingira kaunti ya Nairobi.
Nasikia Sakaja amesema huyu kijana mbona anafanya kazi kunishinda.
We kwa nini unafanya kazi kushinda bosi?
Na tunasemanga hapa na si musikizange mawaida yetu.
Ye, usiwahi kopesha tajiri yako mukuchu, yani pesa.
Yaani usiaionyesha uko na pesa kushinda tajiri yako.
Usiwahi fanya kazi kuliko bosi.
Yaani usiaionyesha tajiri yako ati unaweza fanya kazi kumuliko.
Oh, unajua mimi niko na yeye naleta marafiki wa invest kwa hii kampuni yako. Don't ever.
Usijaribu kuonyesha kwamba unataka kuovershine wa tajiri.
Yeah.
Eh?
Geoffrey Mosiria
Sasa ona Sakaja amesema bwana huyu jamaa anafanyaje kazi kuniliko.
amefutwa kazi. Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira, amefutwa kazi.
Amenyang'anywa kazi ya ukatibu mkuu wa mazingira Nairobi.
Lakini usijali, wakikufukuza Nairobi,
Usijali baba. Kuja Trans Nzoia tunaenda kuongea na Natembeya bwana, usafishe jiji.
tusikie tu katibu mkuu wa mazingira kutoka kaunti ya Trans Nzoia.
Mkuu wa mazingira kaunti ya Trans Nzoia Geoffrey Mosiria.
Hey, Mosiria, tutaipenda hiyo.
Lakini we Sakaja umeshindwa na kazi.
Hey. Hey.
Nairobi imekushinda. Hata Atwoli mwenyewe ni mtu wenu, lakini akasema Nairobi ni chafu.
Sasa ni chafu,
Mama Ida Odinga akasema tusifiche maovu, Nairobi ni chafu.
tusifiche maovu, ni chafu.
Mwenye amejaribu tu kusafisha Nairobi na mumpati support ni Geoffrey Mosiria, mkuu wa mazingira kaunti ya Nairobi.
Ni Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira kaunti ya Nairobi, na mumrudishe huko ama tutakujia nyinyi.
Mumrudishe kazi. Ama by the way, usiporudisha Mosiria, Mosiria ako na jeshi bwana, Kenya mzima.
Ako na jeshi, tunajua Mosiria.
Sasa tunajua Mosiria, tunakupatia 24 hours urudishe Mosiria kazi,
Yes, Mosiria tena kwa kazi yake, katibu wa mazingira.
hatutaki umubadilishe.
Hey, au jamaa anafanya kazi bwana, mpaka pipeline mambo imekuwa chonjo.
Sasa usipomrudisha kazi by within 24 hours,
Wewe unataka Nairobi ikuwe chafu?
tunakuja kuoccupy City Hall na tutakuja kukunya mpaka usiku wa manane.
Yes, kuanzia asubuhi. Yeah.
We've got some breaking news. Now, the Nairobi governor, Johnson Sakaja, has removed Geoffrey Mosiria from the environmental docket with immediate effect. And now, Ibrahim Otieno is the one who is going to serve in that environmental docket. Now, Geoffrey Mosiria has been taken to a docket called Citizen Relations and Customer Service, something of the sort. And we are going to look at more details about this reshuffle that has just happened of cabinet in Nairobi.
To be honest, Mosiria alikuwa anafanya kazi poa. If you have anything negative to say, maybe you're just a hater. But honestly, the period he has been in charge of environment, there's been some organization. Kwanza Tao, there's been some like organization, like at least kumekuwa na like some sanity. Because before Mosiria, there was some insanity to some level, which was so annoying. So I don't understand why wamemtoa hiyo cheo, but it doesn't matter whichever role he's given, as long as he's good at what he does, he will shine bright. But like honestly, I don't know who will take over after Mosiria, but Mosiria has really put some level, like some standards. So whoever will take up that role, I hope you know like unakuja kufanya kazi na Nairobi City ikuwe organized.
Sakaja, you are going home. Yaani Geoffrey Mosiria afanye hivyo kazi alafu mbadilishe uweke mtu mwingine kwa sababu unataka usikue impeached, unataka ufurahishe tribe fulani, ama unataka ufanye nini ndio watu wafurahie na wewe uweke mtu sijua chama gani. You are going home. Hadi hata nini na nini unaenda nyumbani, wewe ni one term. Huwezi epa.
Kuna kamutu pale hivyo Nairobi kako na kichwa ndogo hivi kanazungaka kuzuia watu raha. Anaitwa ni Mkisii, anaitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira, katibu mkuu wa takataka Nairobi. Sasa nasikia Geoffrey Mosiria ametolewa kwa hiyo idara ya mazingira, ameshukishwa chini, akuwa akisikiza malalamiko ya wananchi na kuunganisha watu na serikali. Bulanda. Unasikia? Na Geoffrey Mosiria alikuwa amekatalia hapo, alikuwa anayumbisha watu kidogo kidogo, amepita na wewe sijui hapa mahali na kukujia, ingia hapa atamalizia huko. Nasikia sasa Bulanda, lakini hakuna evidence, mmezoea evidence. Round hii nawaletea kitu inaitwanga, lakini evidence bado. Bora kitu inahusiana na jambo ni evidence, ndio? Sasa nimekuja na document ya Sakaja venye ameremove watu kutoka kwa hiyo sekta kuwapeleka kwa idara nyingine, na Geoffrey Mosiria sasa akamtoa kabisa kwa ile kubwa akamshukisha chini Mkisii. Hebu sikia hapa venye Sakaja ameandika hapa.
Brother is before.
Breaking news, Johnson Sakaja ambaye ni governor wa Nairobi County ameweza kumbadilisha Geoffrey Mosiria from environment docket to Department of Citizen Engagement and Customer Service. Sijui kama mnanipata hapa. Sahii Geoffrey Mosiria is no longer katibu mkuu wa mazingira. Hiyo imeweza kubadilishwa kabisa. Sijui kama mnanipata hapa. Na mtu mwenye amemreplace ni Ibrahim Otieno. Sijui kama mnanipata hapa.
Naona that our favorite chief officer Mosiria amebadilishwa kazi, ametolewa kutoka kwa environment akapelekwa kwa citizen engagement and customer service docket. Na kuna watu wanasema ati hiyo ni demotion, that probably alioshine his boss ama aliguza cartels wa Nairobi na sasa wakasema afukuzwe kutoka hiyo docket ya environment maybe. But kuna wale politicians ambao hata uwafanyie nini, hata uwapeleke kwa the least lucrative docket, bado utawasikia, bado they will have their thunder. And I think Mosiria is one of them. And such politicians are like Moses Kuria. Moses Kuria utamtoa kwa docket ya trade, umpeleke public service which is less lucrative, but bado atakuwa na thunder, ata create his own thunder. Umtoe public service, umpeleke advisor, bado ata create his own thunder. Unakumbuka akizunguka zunguka kumarket SHA and stuff. Hata saa hii ameresign, bado anasikika sikika. So I think we are going to.
Mosiria si ati amepigwa transfer, ni venye sasa msimu wa sherehe umekaribia, una get, and who own those places za enjoyment. Wamekaa chini wakaamua, this December we must kill the cell. Na shida yetu ni nani? Ni Mosiria jo. Tufanyaje? Tumround. Mtoe hapo, ionekane ni kama ni transfer, but in reality Mosiria amechujwa. So what I've come to realize in this nation, or what we should conclude from this case, is that out of lawlessness there are people who benefit. Because out of the noise in residential areas, kuna watu wana benefit. And if you try to stop that, they will come for you, even if you are in government. Unaget that unapata hao ndo walisponsor campaign ya Sakaja. So wanaambia Sakaja, mzee, si ufanye hivi, huyu jamaa si umtoe hapo. So in other words, we are demoralizing civil servants and we are making corruption. You see, if Mosiria achieve cabinet secretary, achieve what officer wa Nairobi mwenye amesema katibu mkuu wa mazingira, hiyo ndo tumezoea, akijaribu kupiga mboka safi, you see, trying to clean the city, so meaning hata ile uchafu iko pipeline, there are people who benefit from that. Yeah, kuna watu wana benefit. It's either wanapewa pesa ya kutoa huko na hawatoi, or there is something wrong. So naambia Mosiria, Mosiria kuja Safina. Anyway, Babu Owino pia yeye akuwe rada, mambo iko Nairobi. Una get, that is what you are going for. Babu Owino, be aware of that. And if hautawezana nao, because you cannot develop Nairobi as long as hao cartels wako, na lazima vitu ifanywe venye wanataka. And if you go against them, they have money, they can impeach you. So mambo ni namna hiyo. That's why I say Babu kuna venye anafaa aondoke kiasi, then Nairobi should be back to the national government, but bado macartel wana influence national government. Ngori, we need to change the system.
Ati nakutana na breaking news. Eh? Sakaja ametoa Geoffrey Mosiria, eh? Kwa docket ya environment. We Mosiria, kwani ulikuwa umeanza kombe kwa boss ama boss ndiye anakushuku unataka kusimama 2027 kwa sababu ya kuinteract na watu huku nje, eh? Lakini anyway, mi sijaisikia, sijaidhani kama Mosiria ako na hiyo mpango. Sakaja, kumeenda aje? Ati mmempeleka inaitwa sijui public, nimeona inaitwa aje? Public what? Public engagement and customer service. Hiyo hata sijaisikia. Anyway, Hii ingine ni public engagement, hii ingine pia alikuwa na engagement na watu. Wacha tuone, lakini hiyo ndio breaking news yenye imeamsha watu leo wa Nairobi. Sasa tutakuwa tunasikia mimi ni Geoffrey Mosiria, eh? Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa eneo ng'atuzi ya Nairobi, eh? Hai? Ha? Sawa basi.
Kwa majina ni Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira katika gatuzi la Nairobi. Sasa mazee, amini usiamini, hiyo vako imeisha kwa sababu Mosiria ametolewa from chief officer wa environment akapelekwa docket ingine. Gavana Sakaja hapa Kanairo amekuwa ana change ma chief officer wake ile tu kujaribu kupangapanga serikali yake, at least aone kama itawaka. Unajua alituambia ni mbwegze lazima iwake, at least mazee aone kama itawak. Geoffrey Mosiria ametolewa chief officer environment akapelekwa docket ingine iko hapa inaitwa Citizen Engagement and Customer Service. Na unasikia hiyo hata ni docket yenye mimi mwenyewe sijaisikia, so si powerful. So Mosiria ametolewa docket powerful akapelekwa docket huku hivi chini. Rada, kwani kuna ubabe katikati ya bosi na Mosiria? Time itatuambia, tutajua. Na Geoffrey Mosiria mazee, nyi mnajua ni mwanasiasa. What next for him? What next for him? Na huyu mwenye anaingia penye Mosiria ako atachangamka na hiyo mboka kama Mosiria. Juu mazee time ya Mosiria ndio imefanya nikajua kumbe mboka inaweza pigwa hii design. Huyu mwenye anaingia place ya Mosiria ni bazenga anaitwa Ibrahim Otieno. Ibrahim Otieno, hebu tuambie TikTok yako kwanza tuone kama wewe ni msanii kama Mosiria. Uanga ni very bad.
Zingine zinakuanga breaking news, lakini hii nayo ni happy news. Hata sitamalizia usingizi. Nasikia ati Geoffrey Mosiria amefanya aje? Kwa majina ni Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa kigatuzi la zinga la banda la Nairobi. Hey! Sasa utakuwa unaongelea wapi? Labda ukuwa unaingia kwa hoteli sasa. Anyway, sasa unaweza ongea tu juu ushazoea. Si hata tu unajua silifika mahali Geoffrey Mosiria tukakuzoea. Kwa majina ni Geoffrey Mosiria, katibu mkuu mazingira ya jiji la Nairobi. Guys, sijui nasikia ati Geoffrey Mosiria ameachishwa kazi ama amefutwa ama amekataa kazi, sielewi. Wewe enda tu pale juu search Geoffrey Mosiria. Ndio hivyo yenye utapata iko hivyo. Enda sijui amefanya nini Geoffrey Mosiria amefanya nini. Nasikia Geoffrey Mosiria amefanya nini? Enda pale kwa search bar, andika tu Geoffrey Mosiria. Yenye utapata ukuje utuambie umepata nini jamani. Tunaambianga nothing lasts. Hizi vitu zote za dunia zinapita. Ingawaje tulishasema hata kama ni za kupita, at least zimepitia kwa Geoffrey Mosiria. Mimi naambiaga kuna kitu babangu aliniambiaga. Unaona siku yoyote, wacha niwaambie for free. If you wanna hate me, if you wanna beat me, beat me. Mtu yote mwenye ameajiriwa atafutwa. So long as umeajiriwa, hata we kama unaona hii post, si umeajiriwa, juu utafutwa wakati wowote kama Geoffrey Mosiria. Simaanishi Geoffrey Mosiria amefutwa, lakini enda tu pale kwa search bar. It is what it is, eh? Na mnifollow mkuje tupate followers.